Halo, video yangu ya leo niko naenda kujibia maswali ya watu, karibia watu wengi wananiulizaka koma masomo ku Canada. Eske masomo ku Canada inakuwaka ya bure wala inakuwa ya kulipia? Na masomo yenyewe walikuwa wananiuliza masomo ya post secondaire après avoir kumaliza secondaire. Parce que au Canada après avoir kumaliza secondaire utaweza kwenda kufanya formation ya 3 mois, ya 6 mois, asasa ya 6 mois, ya une année. Utaweza kwenda college, kuko programme ya une année, ya 2 ans, ya 3 ans, mena kuna kuwa mpaka programme za 4 ans ku college, kuko programme ya université unaendelea mpaka unapata doctorat wala masters, inategemeana na akili yako wala na plan yako wala na dream yako wala rêve yako. Canada masomo ni ya bure na sio ya bure, na nitaenda kusemea mu province yenye naikala emo paske système ya Canada iko na ku niveau ya gouvernement provincial, haiko ya niveau ya gouvernement fédéral. Ndio maana nasema nitaenda kusemea expérience yenye nayua, nitaenda kusemea mu province yenye niko emo, province ya Ontario. Masomo Canada ni ya bure na sio ya bure, kama gisi nimeanzia kuambia huko mwanzo, haiko ya bure kwa sababu kuna kuaga ile inaitwa programme ya prêt et bourse. Ile prêt ni franga utarudisha, bourse ni zile franga wanakupatia. Na eske watu wote banakuaga na banakuwa ku programme moya? Hapana. Kuko programme, par exemple, mtoto mwenye alizaliwa Canada hatakuwa sawasawa na mtoto mwenye alitoka Afrika, wala mkubwa immigrant mwenye alitoka Afrika. Unakuwa kuta niveau zao za kupewa pesa ni ziko tofauti. Par exemple, naenda kusemea kwa seba immigrant, kwa seba immigrant wala watu bakubwa wale bamwe bwana, nataka nirudie kwa masomo, niende ku college wala ku university wala nifanye formation yoyote, utaenda kukamata inscription, unapewa ile prêt et bourse. Prêt niliwaambia ni franga zenye zinakuwaga nalipwa na kuwaga narudishiwa ukimaliza masomo, na ile bourse ile ni franga zenye gouvernement inakupatia. Benye banatoaga hizo franga ni wanani? Ku Canada zile franga normalement yenye inakamata institution kabambi sana ya kusomesha wanafunzi wala kupana hiyo prêt bourse ni gouvernement fédéral pamoja na gouvernement provincial. Kuna zimoja franga zinatoka ku gouvernement fédéral na zingine franga zinatoka ku gouvernement provincial. So na kuna par exemple na kuna mabanki ya privé yenye inakuwaga na kopeshana pesa. Utaweza kusema hivyo, na mimi nitaenda kuchukua pesa, nitaenda kuchukua prêt ku banki, banki na kupatia pesa. Kuko ma institution privée yenye inakuwa nakopeshana pesa za kusoma. Mais gouvernement inakuwa na système ya kupana franga. Mtu anakuwa anapewa franga selon kwanza capacité ya nani, taille ya familia yake vile yenye iko emo na programme yenye atasomea. Par exemple, célibataire hawezi kupewa franga sawasawa na marié, na utaweza kuwa marié mwenye kona mtoto mmoya amwezi kupewa franga sawasawa na mwenye kona watoto vine, tano, sita, ndio gisi wanashindanana. Mwenye ko muvile ya kabambi hawezi kupewa franga sawasawa na mwenye ko muvile ya kidogo, kwa sababu yote vinakuwaga na juu, inakuwa na juu taille ya famille, gharama ya ile vile nyoko na vivre na dépenses zako zenye uko natumia kumwaka wala kumwezi. Donc ni vitu yenye viko complexe, lakini tena nabagusia point zimoja ya point moja baada ya nyingine. Okay, par exemple kama uko marié, wawe kwa kusema upewe ile prêt bourse itategemeana selon revenu yako annuel wewe na mke wako. Par exemple à cette époque, miaka ilikuwa na ilipita hapo nyuma, sijui après corona kama vitu vingine vilisha changer. Avant corona ilikuwa kama couple muko na gagner chini ya $50,000 mke na mme. Ukiamua mme wala mke kurudia kwa masomo, utabizi ile frais bourse ile nani loan, nani bourse na nani na prêt utapewa ya bure, hautarudisha quelque soit ile bourse haitarudishiwa na ile loan ile nani ile prêt ile haitarudishiwa juu revenu yenu iko chini, lakini ikianza kuwa 50,000 annuellement au plus, zile franga za prêt utarudisha ukishamaliza masomo. Par exemple ukipewa zile franga unasoma, par exemple utaweza kusoma programme ya miezi 6. Je pense que à partir ya programme ya miezi 6 mwaka yani kuanzia programme ya miezi 6 kupandisha, uko na droit ya kupewa prêt bourse kwa sababu ni programme ya miezi 6 na utasoma.
temps plein. Na ile kama unasoma, il faut cours zenye uko nakamata ukuwe au moins banakuwa na au moins 3 à 4 cours, yani ukuwe au moins 4 jours par semaine ni temps plein kwa masomo. Lakini temps partiel najua mtu akwagi napewa hizo pesa juu banakuwa na obligé kabisa ukuwe ku masomo temps plein, lakini ukikuwa ku masomo temps partiel itabidi ujilipie we peke. Zile franga banakuwa nazipana mu tranche mbili. Tranche ya kwanza, par exemple, tuza kuzipewa à partir ya premier semestre. Tranche ya pili unapewa ku début ya deuxième semestre, na kila mwaka utakuwa nazipewa mara pili selon programme yenye ulienda kuchukua. Zile franga zinakuwaga narudishiwa baada ya miaka ngapi? Au maximum zile franga zinakuwaga narudishiwa après 10 ans. Ndio maana ile utaweza kusikia bwana, Canada kila mtu yuko na deni, majorité kila mtu yote mwenye alisoma Canada iko na deni ya masomo, paske majorité ya ba immigrants hakuna mwenye ataweza kujisomesha bo kuko benye banakuwa anajisomesha hivyo peke kama aliéconomiser franga. Mimi hata huko Canada kuna mtu anasemaga bwana, mimi nikimaliza secondaire banasemaga nitachukua kwanza année sabbatique. Ile année sabbatique, cela veut dire yeye atatumika kwanza ndio ajisomesha, hataki achukue deni wala hataki apewe ile bourse. Au kuna wengine anataka kusema bwana, anasoma temps partiel huku iko nasoma iko natumika na anajilipia masomo ye peke. Juu ya nini ye peke ye? Kwa sababu hataki adaiwe. Hiyo niliwapatia ni exemple kwa bakubwa, kwa wale watu wenyewe walikuwa Canada balisha kwa bakubwa. Meme hata bakanadi banachukuaga hizo franc kwa sababu ataweza kuwa alikala kama école secondaire akwendaga ku université wala akwendaga college. Sasa nasema à un certain temps I have to go back to school, je vais rentrer à l'école, je vais rentrer à l'école. Anarudia kwa masomo, anaenda kuappliquer hiyo prêt bourse, anaipewa. Kama gisi nilimwambia tena, prêt bourse inakuwaga napewa mtu selon capacité ya familia yake, selon vile yenye anaishi na dépenses zake na revenu annuel yake yenye iko naingiza kama alikuwa anatumika. So kuvenye walikuwa wakingali watoto inategemeana na miaka yenye ilikuwa yamo. Par exemple, wenye walikuwa wakingali watoto, kama gisi mnajua Canada watoto wanakuwa wanapewa franga à partir ya ile mwaka anazaliwa mpaka à un certain temps mtoto anapewa franga. Na zile franga zile zinakuwa anapewa na watoto, bazazi wenyewe wako smart, wanakuwa wanachukua ile kidogo kidogo, anakuwa anamwekea mtoto pembeni. Par exemple, kama mtoto ni mfano niko natoa, kama mtoto iko napewa $500 kwa mwezi, kwa ile $500 minimum mu province ya Ontario, na inategemeana na kampani ya investissement zile nani bank, utaweza kuwa natoa $25 unamwekea kila mwezi, na benki tena nani gouvernement inaongezea zingine franga, na kule kwenye mwele épargne yenyewe banaenda kutia zile franga iko na zala unakuwa iko ziko donc ziko na zala mafaida. Unakuwa ukuta kama ulianza kuwekea mtoto wako wakati mlifika Canada zile franga, wakati atamaliza secondaire zile franga zitaweza kumsaidia, anasoma nazo zinamulipia university. Mtoto mwenye alizaliwa narudia nyuma tena, célibataire akwagi anakuwa anapewa zimoja franga, lakini sio za mingi sana. Licha na célibataire, huyo mtoto mwenye aliwekewa zile franga, yeye kweli gouvernement itampatia itamuongezea zingine franga kwa sababu yeye alikuwa anachungiwa chungiwa franga zake kukila nani, bazazi bake balikuwa namchungia franga, licha hata kukuwa anapewa zile franga na serikali, kwa sababu banapewa franga na serikali inategemeana na niveau ya revenu. Revenu yako ikikuwa yulo ya mingi, batoto abakwagi napewa kuna zimoja familia abakwagi napewa zile franga tena. Alafu sasa mtoto mwenye alizaliwa huko wala mwenye alikuya, par exemple, anaso ingine différence yenye iko yako, mwenye alisomea école secondaire huku anakuaga na avantage kuliko mwenye akusomea école secondaire huku Canada. Ataweza kuwa na chance ya kupata bourse ya kupata bourse, yani na gouvernement ndio inamsomesha bwana zile franga, hata haitakuwa ni prêt, itakuwa ni bourse tu, gouvernement ndio inamsomesha, inategemeana na pourcentage zenye alimaliza nazo ku secondaire. Narudilia tena, niko nasema expérience ya mu province ya Ontario, parce que système éducatif huku iko na nani, iko kumamlaka ya province, iko kumamlaka ya fédérale kweli. Wakati zo ya franga fédérale ina finance kweli masomo, lakini benye bana contrôler kabisa système éducatif ni province. Na ndio maana niko naenda kuambia expérience yangu yenyewe niko natoa nene niko naenda kutoa expérience ya mu province ya Ontario. So mtoto mwenye alizaliwa huku iko na avantage ya kwanza, alizaliwa huku. Ile kuzaliwa huku tu ni moya avantage ya kabambi.
Atakuwa atasoma école primaire na majorité zile franga, majorité au moins nitaweza kusema 80% bazazi wanakuwa nawekea wale watoto franga zao à part za masomo. Kwenye atakuja kueneza 17 à 18 kwenda ku université, déjà yeye franga zake ziko pale. Kuko venye inategemea na gisi wazazi walikuwa na mwekea. Kama gisi niliwaambia, minimum inakuaga $25 kumwezi mpaka 18. Kwa ile $25 gouvernement fédéral iko naongezea mo zingine pesa, na kwa ile institution kwenye amewekesha ile pesa, ile institution ile iko nazalisha zile pesa tena. Yani unakuwa kukuta mtoto à partir ya 18 aisha kwa déjà mcompte yake na ma trentaine de mille kupandisha, trentaine de mille kupandisha ni au moins maximum hata miaka 2, miaka 3 ku college, wala hata miaka 4 ku université. Inategemeana na programme yenye ataenda kusomea, paske bei ya masomo Canada inategemeana selon programme yenye unaenda kusoma. Bei yote haiko sawasawa. Je pense que même hata kwetu Afrika wala ku Congo, programme ziko nategemea ma prix ya ku université inategemeana selon faculté wala selon domaine yenye unaenda kusomea. So ndio masomo ya Canada inakuwaga. Masomo ya Canada, kama vile narudilia tena, inakuwaga iko bure na haiko bure. Mbo utauliza question juu ya nini gouvernement ya Canada inakuwaga naamua kupana hizo franga kudeni na utazilipa panda miaka 10. Paske Canada kinasemeaga tuko na avantage en tout cas, Canada iko pays tofauti na zingine nchi. Paske avantage yenye tuko nazo Canada ni avantage zenye wengine watu abako. Par exemple, avantage ya kwanza ni ya lugha. Utaweza kuwa ulitoka ku Congo wala par exemple ulitoka mwingine nchi, lakini uko Mkongomani, uko na avantage kama utasoma mu anglais utaweza kusoma mu français. Hiyo ni avantage ya kwanza. Na didi we ile unafika gouvernement inakuwa kuona hata wewe hauna experience yeyote, hawezi kufika na hawezi kuanza kutumika manufacture, parce que kutumika makampani utakuwa natumika peut-être majorité mu masalaire minimum, na kutumikia salaire minimum inategemeana vile nyoko unaishi yemu, itakuwa ni salaire tu ya kulipalipa mabills tu, haiwezi kufikia hata mwisho wa mwezi kuweka quelque chose à côté wala kuinvestir mu futur, lakini inakuwa avantage au fur et à mesure unaenda kusoma, parce que salaire Canada, salaire ni masomo, salaire ni niveau yako ya masomo yenye uko nayo, ndio salaire zinashinanana, na ndio maana inakuwa na avantage au moins kama unafika Canada, au moins unafanya hata formation ya 6 mois, ukuwe at least na ile karatasi ya Canada. Ndio maana quelquefois batu wenye bako en dehors ya Canada banakuwa na critique: "Oh, Canada watu tabaki kutumia Canada, watu watumikaki, watu tabaki kutumia Canada, batu bakwagi natumika", parce que gouvernement yenyewe inatuencourager batu baende ku masomo. Na ndio maana unakuwa kusikia batu ya Canada batumikaki. Hapana, batu ya Canada banatumikaka sana, sauf Canada haina viwanda kama vile nchi yenu gisi muko na wazee na makampani, mtu atafika anaanza kutumika kwa makampani wala kwa manufacture. Canada ndio maana iko na avantage ba immigrant. Eh bwana, mwende kwa masomo, kwa sababu ukishakuwa na masomo utakuwa na salaire ya mzuri, utakuwa na kazi ya mzuri, kwa sababu ukishakuwa na salaire ya mzuri peut-être utaweza kurépondre dream zako wala rêve zako zenye uko nazo. Ndio maana système ya Canada inakuaga hivyo, antuka iko ouvert quel que soit miaka ulikuya nayo Canada, même hata ulikuwa na 60, uko na droit ya kurudia kwa masomo. Unasikia? So video haiwezi kuwa ya mrefu, peut-être ingine wakati tutasemea wakati gani hizo franga zinakuwa nalipwa juu ya nini hivyo, na nitaweza kutaka uniandikie tena mu comment mwe mwenyewe mnakuwa nauliza maswali, kama mtaweza kuwa nauliza zingine swali kama kisi niliwaambia, nitakuwa nafanya ma video variation ma video, sitaikalia kila siku nilikuwa nasema sema vya makuku wala vya mashamba wala vya kuinvestir kunyumba. Tutakuwa na varier ma information. Mwe wenyewe wako ku Kongo mnajua ma information ya kwetu Canada, na mwe wenyewe si wenyewe wako Canada tunajua ma information ya Kongo. Je pense que hii video inakusaidia wewe mwenyewe uko Baraka, wewe mwenyewe uko Kinshasa, wewe mwenyewe uko Bujumbura, wewe mwenyewe uko Tanzania, wewe mwenyewe uko South Africa, wewe mwenyewe uko Zimbabwe, wewe mwenyewe uko Kampala, wewe mwenyewe uko Butembo, mwenyewe mnaniulizaka masomo ya Canada. Je pense que nimeenda kujibia au moins imwe ya nusu ya question yako. Merci, nitaweza kutaka muendelee kusubscribe video zangu na kucomment, kwa sababu à partir ya comment zenu ndio penye tuko naenda na améliorer, na peut-être wewe utaweza kuwa unaishi ku Ontario, pale penye nilikosea utaweza kuandika mu comment, kwa sababu siko eti nasema expert, lakini nimeenda kutoa experience yangu yenye najua ku masomo mu province ya Ontario wala system ya masomo mu province ya Ontario wala kwetu Canada. Okay, asante sana.